Mimi Mohamed Omar Mchengerwa,
Mimi Damas Daniel Ndumbaro
Mimi Pindi Hazara Chana,
nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
katika kazi zangu za waziri wa maliasili na utalii,
na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Swali la wengi ni kwa nini mawaziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii hawadumu kwenye nafasi hiyo. Februari 14, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko ya mawaziri wawili kwenye baraza lake la mawaziri. Rais Samia alifanya mabadiliko hayo ya mawaziri katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii sambamba na makatibu wakuu wa wizara hizo. Katika mabadiliko hayo, Waziri Mohamed Mchengerwa aliyekuwa waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo alihamishiwa Wizara ya Maliasili na Utalii, na Balozi Pindi Chana aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii alikwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pindi Chana alipewa dhamana ya kuongoza wizara hiyo ikiwa ni takribani mwaka mmoja tu, lakini swali la wengi limekuwa ni kwa nini mawaziri huwa hawadumu kwenye wizara hiyo ambayo ina rekodi ya mawaziri wengi kung'olewa ndani ya muda mfupi. Leo Global TV inajikita kwenye sababu za kwa nini vigogo wengi wa kisiasa huwa hawadumu kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Mchengerwa anakuwa waziri wa Maliasili na Utalii wa 25 tangu nchi yetu iwe jamhuri mwaka 1962. Waziri pekee anayeshikilia rekodi ya kudumu kwa muda mrefu kwenye wizara hiyo ni Zakia Meghji aliyedumu kwa miaka 9. Profesa Jumanne Maghembe yeye ana rekodi ya kuwa waziri wa Maliasili na Utalii kwa nyakati mbili tofauti, yaani 2007 hadi 2008 na 2016 hadi 2017. Mtiririko wa mawaziri waliopita kwenye wizara hiyo na hawakudumu kwa miaka mingi tangu mwaka 1962 hadi sasa ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Tewa Saidi Tewa mwaka 1962 hadi 1965. Derek Bryceson mwaka 1965 hadi 1970. Hasnu Makame 1970 hadi 1975. Solomon Saibul 1975 hadi 1980. Isaac Sepetu 1980 hadi 1982. Ali Hassan Mwinyi 1982 1983. Sir George Kahama kuanzia 1983 hadi 1984. Paulo Bomani kuanzia 1984 hadi 1985. Gertrude Mongella kuanzia 1985 hadi 1987. Akado Ntagazwa kuanzia 1987 hadi 1989. Marcel Komanya kuanzia 1989 hadi 1990. Abubakar Mgumia kuanzia 1990 hadi 1993. Dr. Juma Omari kuanzia 1993 hadi 1995. Juma Ngasongwa kuanzia 1995 hadi 1996. Zakia Meghji kuanzia 1997 hadi 2005. Anthony Diallo 2005 hadi 2006. Profesa Jumanne Maghembe kuanzia 2007 hadi 2008. Shamsa Mwangunga kuanzia 2008 hadi 2010. Ezekiel Maige kuanzia 2010 hadi 2012. Balozi Hamisi Kagasheki kuanzia 2012 hadi 2013. Lazaro Nyalandu kuanzia 2014 hadi 2015. Dr. Hamisi Kigwangala kuanzia 2017 hadi 2020. Dr. Damas Ndumbaro kuanzia 2020 hadi 2022. Dr. Pindi Chana kuanzia 2022 hadi 2023. Mohamed Mchengerwa kuanzia mwaka huu wa 2023 na kuendelea. Swali ni kwa nini mawaziri hao hawakudumu kwenye wizara hiyo? Hii ni kwa sababu Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara nyeti ambayo inachangia pato kubwa la taifa, hivyo macho mengi yanaitazama. Wizara ya Maliasili na Utalii inatajwa kuongoza kwa vishawishi vya rushwa na fitina nyingi, hivyo ni ngumu kwa waziri kudumu katika nafasi hiyo. Hii ni wizara ambayo waziri anaweza kuingia na ahadi kemkem za uadilifu, lakini baada ya muda akapotea kwenye upokeaji zawadi na mambo mengine ya aina hiyo. Wizara hii ina vyanzo vya fedha vya uhakika vinavyotokana na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Shirika la Hifadhi za Taifa na Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro. Ina Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, Mfuko wa Kuhifadhi Wanyamapori Tanzania, Vyuo vya Taaluma ya Misitu na Ufugaji wa Nyuki, Mfuko wa Misitu Tanzania, Bodi ya Utalii Tanzania, Idara ya Mambo ya Kale na kadhalika. Kwenye wizara hiyo ndipo kuna vitalu vya uwindaji wa wanyama. Eneo hili lina mchango mkubwa mno kwenye kuhitimisha uongozi wa waziri kutokana na fedha zinazotumika ili mtu apate kitalu cha kuwinda wanyama. Lakini pia hili ni eneo la matajiri wanaowania kupata maeneo mazuri ya uwindaji kwa maana ya kupata aina adimu za wanyamapori. Ndani ya wizara hiyo kunatajwa kuwepo kwa utovu wa nidhamu ya mali za umma kutokana na mifumo mibaya inayosababisha kuwepo kwa vitendo vingi vya rushwa. Mara kadhaa wawekezaji wameombwa rushwa na walipotoa hawakutekelezewa masuala yao kwa wakati. Kwa kuona hivyo, wawekezaji hao wamekuwa na ujasiri wa kushtaki moja kwa moja kwenye mamlaka za juu za nchi, hivyo waziri kuondolewa hata kama hakushiriki mchakato wa moja kwa moja. Mawaziri wawili wa Maliasili na Utalii zama za awamu ya 4 walidaiwa kung'olewa baada ya wawekezaji kuwashtaki kwa rais. Mmoja wa mawaziri hao aliwahi kukaririwa akisema kuwa ni wizara yenye vishawishi mno, kwani aliwahi kufuatwa na mtu akiwa amebeba begi lililojaa pesa ili amfanikishie jambo lake alilolitaka ndani ya wizara hiyo. Rekodi ya kipekee ni hii ambapo ndani ya miaka 8 tangu mwaka 2006 iliongozwa na mawaziri 6. Alianza Anthony Diallo, akafuata Profesa Jumanne Maghembe, Shamsa Mwangunga, Ezekiel Maige, Balozi Hamisi Kagasheki na Lazaro Nyarandu. Wizara ya Maliasili na Utalii, pengine kutokana na utajiri wake, Imekuwa miongoni mwa maeneo magumu mno kwa viongozi waadilifu. Wale wanaoshindikana kukamatika kwenye rushwa wamekuwa wakikumbana na mauzauza ya kila aina ili mradi tu wang'olewe. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.